Guys, welcome back again to Daily Trends with Cyntah. Kama ni mgeni, tafadhali subscribe, like the video and don't forget to turn on the notification bell. Guys, we are at 311 subscribers, right 500 and to my 311 subscribers, nawapenda sana. May God bless you and tuendelee kulike, tuendelee kucomment. Asanteni sana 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 sana. So guys, wacha tuingie kwa video leo. So guys, muliona sister ali attend event ya brother yake, and hii ni kitu alikuwa ameshatuambia that lazima ata attend hiyo event ya bro, lazima aende support brother yake. So kwa ile event alifanya interview and kuna zile maswali ambazo aliulizwa pale and akazijibu. So guys, kuna hii swali ambayo aliulizwa if anaweza taka kurudi tena kufanya kazi na Obinna like before, vile walikuwa na weekly show and all that, and Baby was like, just a simple answer, a straight answer, and she was like, yo, why not? Why not? Obinna is a good person, he's a working person, na pia amenisupport. So akikuja na kitu aseme hapa bibi tufanye hivi na hivi, lazima nita work, and that tells you that hawa watu kuna siku watatuangushia kisurprise tu, wakuje leo watuambie, yo, you know what guys, kuna hii kitu tuko na show ingine, najua you guys loved weekly show ya Obinna na Dem wa Facebook, ile walikuwa wanaleta ile show, the vibes and everything, mlikuwa yani tulikuwa connected na hiyo vibe yao. So vile tulisikia that Obinna ameterminate the show, we were like, nah, nah, nah. But you guys, at the end of it, mlikuja mkajua the reason as to why Obinna decided to terminate the show. It was all because haters out there decided to, yani waliamua that hawatapea huyu msichana peace of mind. So Obinna akaona itakuwa idea poa akiterminate the show, at least huyu msichana at least apate peace. Yo, kila siku baby ana trend, baby ana trend, matusi nini, mara oh ametumiwa, mara nini. So Obinna akaona, let's end this. And pia hiyo kuend hiyo kitu guys, kila kitu inakuanga na advantages na disadvantages. Yes, aliterminate and haters, nafasi yao ikazibwa, but on the other hand kuna wale watu ambao walikuwa Gulf sana. Hiyo ndio kitu iliuma sana, cause these people, ukiwa kule Gulf uko tu kwa nyumba, ni kazi na kwa nyumba na simu yako. So ile time uko free unafungulia simu and then unapata na Baby na Obinna. Kama ulikuwa na stress zinaisha. But wao kusikia hivyo they were like, yo, Obinna umetumaliza sana sana. But all in all, msichana wetu alipata peace kidogo. Though kuna wale tu walibaki, but si wengi, wale tu kidogo, but hawawezi tushtua. So you guys, tukuwe tu ready for anything. So nilikuwa na try kusema that Obinna and Baby wako na beef. No, hakuna beef. Angesema hivyo kama najua kuna beef. No, I don't think so. Haters, tafuteni kazi ya kufanya. Wale maloyal fans, Team Obidem, tuendelee na ile spirit yetu, tuendelee kuwa support, tuendelee kuwapiga support kama kawaida, tusi give up. Na tusirudishe mguu nyuma. Forward ever, backward never. Na hakuna mtu atatushtua. Tunajua hata sisi tukikuja hapa kuongea vitu positive about them tunapatanga backlash. Watu yani wanatutusi tu wa mama nini, but wacha watafute kazi ya kufanya. Wana feeling vibaya cause wanaona Dem wa Facebook is a very young girl. Ameingia tu juzi juzi ndo huyu ako hivi na hivi, amejengea wazazi, ako na gari and all that. Na kuna plans kubwa kubwa, so wao wako pale wakimtakia mabaya, but instead ya mabaya God anamuelevate, anambless more and more. So tuendelee kumsupport and kila kitu itakuwa best. So guys, let me know what you think down there. Do you think that these people wanaweza rudi kufanya kazi pamoja? Wanaweza kuja na show ingine? Let me know what you think, cause vile naona mimi wanaweza tupikia kitu fiti sana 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 sana. Yes, so wacheni niwaachia pale mkifikiria na mniambie kwa comment section, pia mimi nikuja kuangalia, cause for me I think Obinna and Baby siku moja tu watatuletea kitu, watakuja tu na show, watawork pamoja.
So guys, that is it for this video. Let us meet on our next video, and make sure you subscribe and turn on the notification bell so that anytime I post, YouTube will notify you. So guys, bye bye.